Hatimaye ligi ya mpira wa kikapu nchini Marekani inaanza msimu wa mwaka 2020/21 kesho Jumanne, baada ya msimu uliopita kuwa mfupi kuliko yote katika historia kufuatia janga la virusi vya corona nchini Marekani. Miezi miwili tu baada ya LeBron James na Los Angeles Lakers kubeba kombe la msimu uliopita, kesho wanafungua dimba na mahasimu wao wa mjini Los Angeles, vijana wa Clippers, wakati mabingwa miaka miwili iliyopita Golden State Warriors wanasafiri hadi jiji la New York kupambana na Brooklyn Nets. Nayo Miami Heat wakiongozwa na Jimmy Butler watafanya safari ndogo hadi huko Orlando kupambana na Orlando Magic siku ya Jumatano. Endapo msimu utakwenda kama kawaida, kila timu itacheza mechi 82 na hivyo kulazimika kuwa na muda mfupi wa kupumzika kwa sababu ya kuchelewa kuanza kwa zaidi ya mwezi mmoja. Naye bingwa wa mbio za magari Formula 1 Lewis Hamilton amechaguliwa kwa mwanamichezo bora katika tuzo la BBC Sports Personality kwa mwaka 2020. Moja kati ya madereva wakali katika mashindano ya Formula 1, Lewis amefanikiwa kufikia rekodi ya Michael Schumacher aliyeshinda tuzo 7 za dunia, hii ikiwa ni tuzo ya 4 mfululizo kwa mwaka 2020. Lewis mwenye umri wa miaka 35 amefanikiwa pia kupita rekodi ya Schumacher ya kushinda mashindano makubwa 91. Katika kura hiyo inayopigwa na mashabiki, nahodha wa timu ya Liverpool katika Premier League ya Uingereza Jordan Henderson alichukua nafasi ya pili, wakati mwendesha farasi Holly Doyle alichukua nafasi ya tatu. Naye bondia Tyson Fury alikuwa ni miongoni mwa wanamichezo waliokuwamo katika orodha ya 10 bora. Na tukielekea huko Madrid, rais wa timu ya Real Madrid Florentino Perez anaunga mkono mabadiliko katika ratiba ya kandanda barani Ulaya kwa kuweka mifumo mipya inayohitajika kufanya mashindano hayo kuwa na ushindani na kuvutia zaidi. Matamshi yake bila shaka yanamaanisha kuunga mkono Super League ya Ulaya ambayo imependekezwa kuchukua nafasi ya Champions League. Ni ishara nyingine kwa timu za ligi ya Spain kuunga mkono mabadiliko hayo. Mradi wa Super League, ingawa haujatolewa maelezo kamili, unatazamiwa kuona klabu kama Real Madrid zikiongeza mapato yao ya televisheni na mapato mengine. Lakini rais wa La Liga Javier Tebas anapinga vikali mapendekezo hayo ya Super League. Naye meneja wa timu ya Arsenal the Gunners Mikel Arteta amesisitiza siku ya Jumatatu leo kuwa mawazo ya kuondoka katika klabu hiyo hayajaingia akilini mwake licha ya mwanzo mbaya wa msimu kuliko yote katika kipindi cha miaka 46. Gunners waliambulia kipigo kingine cha bao 2-1 mbele ya Everton siku ya Jumamosi na kufanya wawe bila ushindi katika mechi 7 zilizopita za ligi hiyo. Uvumi unaenea lakini kuwa kuna mashaka miongoni mwa Arteta na wachezaji wake, lakini meneja huyo anadai kuwa hali katika klabu yake ni nzuri tu. Arsenal kwa sasa inashikilia nafasi ya 15 katika ligi ikiwa na pointi 4 tu juu ya uwezekano wa kushushwa daraja. Naye Tyler Wright ameweka historia huko Hawaii siku ya Jumapili kwa mchezaji nambari 1 katika mchezo wa kukimbia juu ya maji baharini au surfing baada ya kushinda mashindano ya Maui Pro ambayo yaliahirishwa kufuatia shambulizi la papa katika eneo la mashindano. Wright mwenye umri wa miaka 26 ni mwanamke wa kwanza kushinda mashindano hayo yenye sifa baada ya kumshinda Sally Fitzgibbons katika nusu fainali na baadaye kumshinda bingwa mara 4 wa dunia Carissa Moore katika fainali. Na kufikia hapo tunakamilisha meza ya michezo. Ni mwanaspoti wako Sunday Shomari nakwambia alamsik.